Leeds United dhidi ya timu ya Burnley. George Magunga, hii mechi ni nzuri sana na mimi nitapata nafasi ya kuitazama kwa sababu nawapenda sana Leeds. Leeds wamekuwa wa moto sana msimu huu na una lipi la kuwaambia wale walikuwa wanadhania kwamba Leeds itashuka daraja msimu huu?
Sina la kuambia, lakini watu wanapaswa kuwa na uvumilivu, wanapaswa kuwa na subira, kwa sababu football ina evolve, watu wana adapt na maisha yanaendelea. Tusizipime timu kwa squad, yani kwa umaarufu wa vikosi. Timu haipimwi hivyo, tuzipime timu kwa ubora wao kiutendaji ndani ya uwanja. Leeds yalipo, ukitaja timu yao na watu waliopo chini yake, sawa, inawezekana Wolves wana wachezaji wengi wazuri kuliko Leeds, West Ham, unanielewa, sijui Nottingham Forest, Spurs, lakini Daniel Farke ameitengeneza timu ambayo ina balance kiutendaji ndani ya uwanja. Wameamua kupick vitu ambavyo yani attacking intention zao ama dhamira yao wakiwa wanashambulia na wakiwa wanazuia, unakuwa unajua watu wanahitaji nini. Wamebase zaidi kwenye throw-ins, mipira ya kurusha. Kila mpira wa kurusha kwao ni dhahabu, unanielewa?
Moment muhimu.
Kwenye set pieces hizi, sijui mipira ya kona, sijui kuna foul imetokea sehemu, kila wanapopata hiyo chance kwao ni kitu cha thamani. Hatuendi tu kupiga kona, hatuendi tu kupiga foul, kuna kitu tumekitarget kwa sababu tumefanyia mazoezi. Na ndio maana kuna mechi ya Leeds msimu iliisha 4-4, sikumbuki ni dhidi ya nani, lakini Leeds magoli yote manne waliyafunga kwenye set pieces, unanielewa?
Yeah.
And then team inatakiwa kuwa aggressive bila ya mpira, fanya man marking kuanzia juu kwenye 4-4-2, wanaweza kaadapt kwenye mid block, na uzuri hawalazimishi wakiwa na kupress kuanzia juu, ukibypass mstari wao wa kwanza, ukavuka mstari wao wa kwanza, let's say alipo labda ni Nmecha ama Isidor alipo pale, ukiwavuka wale watu wawili.
No, Isidor yuko Sunderland, labda unamaanisha Calvert-Lewin labda Lucas Nmecha huyo au no Okafor.
No. Yeah, pamoja na ni Nmecha, yes, yeah, ukivuka mstari wao wa kwanza always wana adapt kuja kwenye mid block, and then juu wanakuwa na 4-4-2 ambayo inakuwa ni diamond place, wanaifanya man to man marking kuanzia juu, lakini wakishindwa kufanikisha, wakishuka kwenye mid block, mara nyingi wanakuwa na back five, na hata wakiwa na mpira wingers wao Aaronson, lakini kuna Okafor, mara nyingi wanatakiwa kutuck inside kuja kushambulia zile half space ili kumruhusu Bogle pamoja na Gudmundsson kushambulia kwenye flanks, kwa sababu lazima uprovide space, utengeneze maeneo yaliyokuwa wazi kwa wings back wako.
Yeah.
Wing back ili operate vizuri anatakiwa kuelewana sana na kiungo mshambuliaji kwenye anayecheza upande wake. Mfano Aaronson kulia, alafu Okafor kushoto. Kwa ukiwa kulia Bogle lazima ujue Aaronson akiwa wide, wewe hutakiwi kuwa wide, unatakiwa kuja ndani. Kuna kitu nakiita isolation, kutengeneza utengano kati ya wingers wa timu yenu dhidi ya fullback wa timu pinzani. Ili Okafor na Aaronson wapate one on one dhidi ya wachezaji wa timu pinzani, ni lazima pia wings back mjue aina ya movement ambazo mnatakiwa kufanya. Kwa hiyo hiyo ni game understanding ya hali ya juu na inakupa picture ya kuona nini ambacho Daniel Farke anafanya. Kubuild from the back, walimsema sana kwamba timu za championship zinapanda ligi kuu wanakopi na kupaste kutokana na kile ambacho Pep anafanya, Arteta anafanya, sijui Maresca anafanya, wakati hawana hizo rasilimali watu. Lakini still Daniel Farke ameendelea ku remain kwenye principles. Tukipiga mipira mirefu anatengeneza mazingira ya kushinda second balls. Tukibuild kutokea nyuma anatengeneza numerical advantage kwenye phase ya kwanza, kuwa na wachezaji wengi zaidi ili kufanikisha ujenzi. Kama ni mipira mirefu, hakuna haja ya kuwa na wachezaji wengi kwenye phase ya kwanza. Tengeneza faida kwenye eneo la midfield ili kushinda mipira ya pili. Unaweza kupoteza mpira wa kwanza kwenye mpambano, lakini hakikisha upoteze mpira wa pili, kwa sababu mpira wa pili ndo zao la transition. So ni kocha ambaye na appreciate hicho alichokifanya.
Yeah.
Sio rahisi, sio rahisi hata kidogo.
Sio kazi rahisi sana.
Mimi napenda sana wale wingbacks wao, Jay Bogle na Gudmundsson. Yani wale wana mwendo, wanafanya kazi afu wanakaba.
Wana mwendo.
Yani sio ma fullback tu wa kupanda, yani wanakaba kweli kweli.
Yeah, sure.
Lakini pia nampenda sana yule beki wao katikati anaitwa Struijk. Yes, ni beki mzuri sana.
Afa kuna Starch pia.
Ni yes, touch
Lakini kuna kiungo mmoja anaitwa, achana na kijana wetu Ampadu Tanaka.
Ampadu. Tanaka. Tanaka anajua sana mipira.
Ile technique, yani ni viungo ambao inawezekana kwenye physicality, yani matumizi ya nguvu sio mzuri, lakini ile technicality, ule ufundi, yani muda gani anatakiwa kupasia, wapi anatakiwa kana mpira, muda gani anatakiwa kudrop chini kupokea mpira, muda gani anatakiwa kusafiri na mpira, he is the best kwenye hilo eneo.
Tanaka anajua sana mali jamani. Tanaka anajua sana mpira. Yeah, so Japani.
Hivi ni Mkorea au Mjapani?
Yaani ukiona mtu ambaye ana asili ya Asia afu jina lake lina Tanaka, sijui Kagawa, ni majina ya Kijapani.
Okay. Japani wana watu.
So
Na yule mchezaji wa Real Sociedad
nani Takefusa Kubo?
Kubo ni Mjapani au ni Mkorea?
Japani.
Japani wana watu kaka kwenye World Cup. Wana watu.
Takuma Asano kuna anajua sana kina Junya Ito hao wapo wengi.
Asana wanafunga.
Kwa hiyo lakini Burnley Ashraf wamefukuza, wamemuondoa Scott Parker.
Okay.
I don't think kama ilikuwa ni good idea kama tayari umeshuka daraja.
Na
Bora angebaki na Scott Parker.
Of course.
Wamemleta Michael Jackson huyu.
Michael Jackson. Nimeona clip moja eti wakiwa wanataka kwenye transition lazima wacheze kwanza.
Liko mimi ni miongoni mwa watu ambao naaminigi inapofikia situation ya namna hiyo, mwacheni mtu amalize tu, kwa sababu hamna cha kubadili, unanielewa?
Yeah.
Yaani hakuna mabadiliko hayo ambayo mtayafanya pengine ku rescue situation ya namna hiyo. Kwa hiyo kama kaharibu kashaharibu na mmeweza kumvumilia kote mpaka kufikia hapo, mnamfukuza, mwacheni tu amalize hizo mechi 5 6 sijui zimebaki, and then mjipange upya huko championship.
Wangemwacha tu.
Kwa hiyo labda wawe na sababu zao nyingine, lakini kama kwenye issue ya ufundishaji ilionekana kwamba timu imeshindwa kuperform kwa kiwango cha kuweza wao kuwafanya waendelee kusalia kwenye ligi kuu. Kwa hiyo huyo Michael Jackson alomleta means
Huyu jamaa kwa jina lake lakini
sijui unanielewa. Yes, maana yake ni kwa mpango wa championship. Kwa hiyo wameamua kumleta mapema waanze kujiandaa namna gani wanaweza kwenda kupambana championship ili wao warudi.
but alikuwa ni kocha, yani huyu jamaa amefundisha huko Strasbourg, sijui Shrewsbury, sijui inaitwaje hiyo timu.
Nani Michael Jackson?
Kafundisha Tranmere Rovers.
Alifundisha, alipita Tranmere League 2, lakini amewahi fanya kazi Burnley pia kwa kipindi cha muda mfupi, alikaa 2022.
Yeah. Ismail Said anasema Daniel Farke ni kocha mzuri sana, hata kipindi yuko Norwich aliweza kuibeba sana timu na kupanda ligi. Leeds wamepata kocha bora sana. Yes, alipandisha timu na pia timu ilishuka akiwa nayo. Baadaye akaenda Borussia Mönchengladbach kitu kama hicho, na alivyoenda Leeds pia ndio amerudisha timu vizuri kabisa na inafanya vizuri sasa hivi barani Ulaya. So yeah, ni kocha mzuri sana, kocha fulani hivi ambaye mikazo mno. Sasa mechi ya leo tunaiweka vipi kwenye mkeka? Tunampa Leeds.
Yeah, mimi naondoka na Leeds.
Ashraf anampa Leeds.
Namlinda ashinde sare.
Ah, okay. Haya.
Akishinda leo Kiza anakuwa na
Anafikisha alama 43.
Premier League ya moto. Akishinda leo basi tena.
Yeah. Dalili za kushinda ni kubwa. Hispania leo ni Girona dhidi ya Mallorca, lakini nchini Italia ni Pisa dhidi ya timu ya Lecce.
Watashambulia
Kesho sasa ndio kesho.
sare.
Wazee wa sare. Kuna mechi gani hapa juzi tulikuwa nikasema kabisa hii mechi ni sare, ila Italia kwa sare wanapenda sana. Aya, weekend kuna mechi nyingi nzuri, lakini tuchague chache kwa sababu ya muda pia. Yeah. Manchester United wanacheza na Liverpool Jumapili. Hii ni mechi kubwa sana. Mechi ya kwanza Liverpool alipotea, mechi ya pili United yuko Old Trafford, Ashraf Junior. United wako kwenye momentum moja, yani kama kwenye kilima hivi. Yes, kuna baadhi ya vimechi vinawasumbua, lakini United ya Carrick inafurahisha sana.
Ndio. Kila kitu kina flow.
Kitu kina flow. Kwako hii mechi inaweza ikawa vipi hii? Hii mechi United watakiwa jiangalie sana.
Kwa nini?
Basi tu kujiangalia muhimu.
Rich. Wajikumbushe.
Yani watch your back.
Nafikiri Rich to me United ni kweli wapo kwenye climax.
Ukilinganisha na namna ambavyo walikotoka mpaka sasa hivi walipo, kukusanya alama 3 per match imeonekana kwamba ni kitu sasa hivi wanaanza kujenga mazoea kwamba kwenye mechi 5 tunaweza tukashinda 3, pengine tukasale moja au tukafungwa mechi moja, kitu ambacho kimewafanya wao leo wawepo pale walipo.
Moja.
Ni mechi ngumu actually kwa sababu Premier League always kila mechi ambayo utaenda kukutana nayo ni mechi ngumu. Lakini wachezaji wa Manchester United tayari wameshaanza kujipa umiliki na uhalali kwamba kila mechi tunatakiwa kwenda kushinda alama 3. Si kitu ambacho kimeboost morali. Mimi nakubaliana na mwalimu yeyote duniani ambaye anazungumza kwamba ili mchezaji aende akashinda uwanjani unatakiwa umfanye aamini kwamba yeye anaweza. Kuwaandaa wao psychologically ndio kitu ambacho walimu wengi huwa, baadhi ya walimu huwa wanafeli. Lakini kama unafanikiwa wachezaji kuwaunganisha na kuwa kitu kimoja uwanjani waende wakaipambania timu, kuna possibility kubwa ya hiyo timu kufanikiwa. Na ndio kitu ambacho Mike Carrick amefanikiwa.
Yeah.
Tukiwataja ma specialist kwenye tactical issues, unaweza hata usimweke kwenye top 10 Carrick kama walimu ambao ni ma master class kwenye tactical, unanielewa? Lakini kitu cha kwanza yeye ameenda kuangalia ile base ya United inatakiwa kuwa vipi, lakini pia kuwafanya wachezaji kuamini kwamba tunatakiwa kuipambania hii timu.
Yeah.
Unajua kuna wakati Rich, wachezaji ushawahi kusikia kwamba wanamfelisha mwalimu. Yaani kama hawamtaki mwalimu, performance yao wana drop, wanaenda chini, wanafanya vitu kama hawataki vile, si ndio? Lakini kuna moment wachezaji ukiishi nao vizuri ndio wanaenda kupata form kama ya Kobbie Mainoo ambaye kipindi cha nyuma alikuwa anaonekana kwamba hafit na hatoshi kwenye ile timu. Kwa hiyo United imetengenezewa mazingira sasa hivi ya kuamini kwamba hata anapoenda kukutana na hizi timu ya majira ya kati, yeye anaingia kama favorite, kitu ambacho kilimiss kwa muda mrefu kwa United.
So nani timu gani ambayo unaipa nafasi kushinda Jumapili?
United.
Hauna wasiwasi hapo yani?
Yani sina wasiwasi na ni sababu ndio hizo ambazo ni wachezaji washaona kwamba wana uhalali wa kwenda kushinda kila mechi sasa hivi. Ile energy ambayo wanaitupa uwanjani inanipa kiburi ya kuamini kwamba United anaenda kushinda hiyo game.
Liverpool hawana viashiria vyovyote ambavyo vinaweza vikawaogopesha Manchester kwamba pamoja na kwamba sisi sasa hivi tunaingia kama underdog msimu huu tuko chini yenu kwenye nafasi, lakini pia michezo ambayo tumeshinda ni michache kuliko ya kwenu, tumekuwa na form mbaya msimu huu kuliko, lakini hakuna viashiria vyovyote ambavyo vinaweza vikasema pamoja na kwamba United ni bora kwa sasa hivi, but Liverpool kuna baadhi ya maeneo yanaweza yakawapa ushindi kwenye mechi ya kesho kutwa.
Yes. Yeah, kuna baadhi ya vitu ambavyo Liverpool akivifanyia kazi inawezekana pia maisha yakawa magumu kwa United. Nafikiri United ni miongoni mwa timu ambazo zina setup nzuri na zina intentions, kwa maana ya wakiwa na mpira, wakiwa wanaenda kushambulia, unajua ni nini ambacho wanakifanya. Wana base zaidi kwenye transition, wanaweza waka-attack kutokea maeneo pembezoni mwa uwanja and then wakacombine kutokea katikati ya kiwanja. Kwa maana timu inapocombine kuanzia ndani, maana yake ndani wana Kobbie, wana Casemiro pamoja na Bruno, lakini wanatumia kitu kinaitwa diagonality, pasi za pembe kutafuta washambuliaji wa pembeni, na creativity ikitokea ndani katikati ya kiwanja wanamtegemea zaidi Bruno Fernandes. So kwa nini pembeni? Ni kwa sababu pia wana runners, wana wingers ambao wana pace kweli kweli, lakini wana wingers ambao wana uwezo wa kumanipulate spaces, kwa maana maeneo yaliyokuwa wazi. Sasa bila ya mpira, United ni timu ambayo bado haijawa na setup nzuri. United wana struggle, ni kama wamekosa njia sahihi ya wao kuwa hai bila mpira. Unajua, mfano kwenye mechi iliyopita walishinda mechi dhidi ya Brentford, lakini Brentford alikuwa na more shots kuliko United, alikuwa na more possession, walimiliki mpira kuliko United.
Dhidi ya Brentford.
XG ile expected goals, expected assist walikuwa nazo kubwa kuliko United.
Expected goals. United.
Sio hali nzuri kwa upande wao. Kwa bahati nzuri United wana watu ambao wana uwezo wa kuweka mpira kwenye wavu kwa msimu huu. Namzungumzia Bryan Mbeumo, Benjamin Sesko, lakini Matheus Cunha, Bruno Fernandes mwenyewe, Casemiro kwenye set pieces anaweza kafanya hicho kitu. Changamoto kubwa ya United na namna gani Liverpool anaweza akaitumia, United wakiwa wanafanya high press, nimeona mfano kwenye mechi ya Chelsea nimeona wanafanya man to man marking, lakini winga mmoja anatakiwa kustep in kutoka pembeni kuja ndani kuungana na mshambuliaji mmoja, kisha kwa press center backs wa timu pinzani. Winga akija ndani means fullback wa timu pinzani anakuwa free player kwa timu hiyo pinzani, mchezaji huru. Kwa unahitaji fullback wako wewe wa United. Kama Bryan Mbeumo akija ndani, maanake Diogo Dalot anatakiwa kusogea juu kui back up place, kumpini yule fullback ya timu pinzani. Kama ni Matheus Cunha ama Amad Diallo upande wa kushoto, mmoja kaja ndani, Maana yake Luke Shaw ni lazima usogee juu. Sasa hawa fullback wawili ni changamoto inapoanzia. Wana delay kwenye kusupport hiyo place. Lakini pia kati ya Casemiro na Bruno, nani ambaye ana uwezo wa kukaba eneo kubwa la uwanja? Nani ambaye anaweza kudeal na transition? Nani anaweza ka block direct attacks kutoka kwa wapinzani? Ni Casemiro. Kwa hiyo Bruno ndiye ambaye ana jukumu la kusogea juu kumpin namba 6 wa timu pinzani. Sasa kuna nyakati Bruno anatengenezewa mazingira magumu. Ukimfuata namba 6 mmoja wa timu pinzani, let's say mechi iliyopita kwa anamfuata Yarmouk.
Yeah.
Lakini pale kulikuwa kuna Jensen yupo kwenye midfield. Kwa Jensen ana drop deep kutengeneza 2 against 1. Yeye na Yarmouk dhidi ya Bruno Fernandes. Kwa Bruno pia anampa ugumu. Ana option mbili, a block wapi na wapi aache kuwe free. Kwa hiyo hata kama ni Casemiro anataka kusogea kumback up Bruno, bado ma center back ya United wanapata ugumu na wenyewe kusogea juu, kwa sababu Casemiro akisogea juu, maana yake namba 10 Damsgaard wa Brentford alikuwa huru, yuko free. Kwa hiyo unahitaji center back mmoja, man marking. Lazima center back mmoja asogee kwenda kumpini Damsgaard. Kwa hiyo mmekuwa mmebalance uwanja mzima, lakini United wana defend zaidi kwenye zone block, wakiwa kwenye mid block, kukaba nafasi wakiwa katikati ya kiwanja, na wakati mwingine wakiwa kwenye low block pia wanakaba wanazuia kwa kukaba nafasi zaidi, huku wakifanya man to man marking kwenye maeneo ya pembezoni mwa uwanja. Mechi iliyopita, na sio mechi iliyopita, mechi nyingi United wanakuwa na wachezaji wengi nyuma ya mpira, lakini mpangilio wao na dhamira zao kwenye utendaji zinakuwa sio nzuri. Unakuja na wachezaji wengi nyuma ya mpira, alafu Brentford tunamlaumu Igor Thiago kukosa nafasi nyingi. Si kama unanielewa?
Yeah.
Yaani mna wachezaji 8 nyuma ya mpira, mnazuia kwenye eneo lenu.
Lakini bado huyo Igor Thiago anapata nafasi.
Lakini Brentford walikuwa wanashambulia na wachezaji 6. How 6 players wana uwezo ku create nafasi dhidi ya wachezaji 8 wanaozuia kwenye eneo lao. Kwa maana yake umakini ni mdogo, lakini pia focus inapungua.
Imepungua.
So United bila mpira na changamoto. Na hata kwenye defensive transition United na changamoto. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu anakosa athleticism kwenye timu yao.
Nani unampa nafasi katika mchezo wa kesho kutwa?
Hii ni mechi ambayo naiona kwenye sare zaidi.
Sare zaidi, eh?
Yeah.
Okay, mechi nyingine ni nzuri kabisa, usiache kutazama, ni mechi kati ya AFC Bournemouth dhidi ya timu ya Crystal Palace. Taarifa ni kwamba Andoni Iraola anahitajika Manchester United, na nimesikitika sana kuona United hamuamini project ambayo imempa Michael Carrick, mnamtafutia mwingine, mtu mwingine. So
Mimi silizungumza huyu ni kwamba ni kocha tu amalize huu msimu. Yaani mimi najua kwamba watu hawana imani na Michael Carrick, na unaposema kwamba unaumizwa na hicho kitu Rich, mimi naweza nikakubaliana na wewe. Unajua kuna wakati hao watu wanatakiwa kuaminiwa. Yaani msimchukue kama yeye ni zimamoto. Yaani kwamba mambo yakishakuwa hivi, kama kocha ambaye mnamchukua kwenye kipindi kigumu aje awavushe na anafanikiwa, sio? Yaani kwa nini msimwamini kwenye kipindi cha raha huyo mtu aje aiendeleze hiyo timu kuwa bora zaidi?
Watu wanahitaji proven coaches. Unajua
Sasa kwani hao proven coach Magunga walizaliwa tu waka prove? Maana yake kuna watu walitake risk ya kuwaamini.
sasa labda hapo ndo tunaposhindwa kuelewana. Waliprove sio kwa United, wakiwa maeneo mengine.
Na kwani Sir Alex Ferguson wakati anafika United alikuwa ameprove wapi?
Sasa hiyo haitokei mara nyingi.
Ndio hiyo naizungumzia.
Haitokei. Unajua
Kwa Carrick ndio imetokea mara chache sana.
Au Zidane alikuwa ameprove wapi mpaka wakaamini kwamba huyu ni kocha ambaye anaweza kuifundisha klabu kubwa? Achana na kuwa mchezaji. Kuna wachezaji wengi wamewahi kucheza na kufanikiwa kwenye ukocha.
Yeah, ni kweli.
Sasa wewe kama kocha uliprove wapi? Lakini watu walimwamini na akaenda mpaka sasa hivi. Yani ni kama yule mtu mmoja ambaye alipiga kitu kimoja akapatia afu hataki tena. Kwa
inawezekana Carrick hata binafsi naona kama ni favorite candidate.
okay.
Lakini ukweli ni kwamba Carrick hayupo kwenye level ya Andoni.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.